E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunasukiziana vitu hot kwelikweli ndani ya Hot Data 24 and hii bwana ni 2025 na biggest news bwana ni kutokana na superstar kutokea hapa 255, nikimzungumzia Diamond Platnumz, the way ambavyo amekuwa versatile. Nikizungumzia versatile ni namna ambavyo amekuwa akinyambulika kwelikweli, yani kwamba tushamzoea Diamond Platnumz kwenye masuala ya kimuziki, amekuwa ni moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana since 2009 ambapo alianza kuwa active, alipoanza ku drop out mabanga yake kama Mbagala au Subana na masomo mengine ambayo of course aliweza kufanya vizuri kama Nenda Kamwambie na vitu hivyo. Na right now tunamzungumzia Diamond Platnumz ambaye ametoka ku drop out magoma kama vile Komasava ambaye ameweza ku blow up na kufanya vizuri sana, lakini hajaweza kuishia hapo kuwa ni artist ambaye anafanya vizuri katika engo hiyo, bali ameweza kuingia pia katika engo nyingine kuweza kuonesha talent mpya ambayo of course imeweza kuwaacha hoi mashabiki wake wengi, lakini pia ku create new fan, lakini pia kuweza kumfanya fan wao bwana waweze kube entertained na kupata naweza kusema kuwa na respect na Diamond Platnumz kubwa zaidi kutokana na kitu ambacho amekionyesha kwenye talent yake hii ya uigizaji katika kipande cha Netflix. Kuna movie ambayo inaitwa Young Famous Africa ambayo of course kwa Africa right now imekuwa ni movie ambayo inafanya vizuri sana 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 kutokana na kwamba humo ndani kuna masuperstar tofauti tofauti ambao of course wanafanya vitu tofauti tofauti. Tuna superstar ambaye anaitwa Fantana, lakini pia kuna Kiia, lakini pia kuna Diamond Platnumz, kuna Zarithebosslady, kuna Shakib na wengine wengi ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika industry hii ya burudani kutokea hapa Afrika. So jambo ambalo limekuja kuibuka bwana ni kwamba kipaji cha Diamond Platnumz ambacho ameweza kukionyesha cha kuweza kufit kwenye Young Famous Africa, haswa kwenye karakta yake kuweza kuonekana kwamba ni mtu wa totals, ni mtu ambaye of course anapenda madem, ni mtu ambaye of course amekuwa ni balaa buluu naweza nikasema humu ndani ni imeweza kumvutia pia moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana kipande cha Nigeria, lakini nje ya kuwa ni artist pia ni mtu ambaye of course anajishughulisha na uandaji wa mashow makubwa ambayo of course artist wengi wamekuwa wakionyesha talenti zao humo na kuweza kujikuta bwana amekuwa akiburudika kutokana na kile kitu ambacho anakifanya. So huyu bwana anaitwa Don Eazi Usubana, Mr. Eazi ambaye ni CEO wa Empower Africa, lakini pia the Dead au Subana Rail, lakini pia Chop Life Sound System, lakini pia na Chop Life Gaming ambayo of course anafanya vizuri sana katika kipande cha muziki wake, lakini pia na sound kijumla ya kuwepo ni promoter, anaweza nikazungumzia katika namna hiyo. So ameweza kuandika ujumbe ambao of course unadhihirisha kwamba ana recognize talent ya Diamond Platnumz katika Young Famous Africa and the way ambavyo Diamond Platnumz ameweza kufit katika ile character yake, the way ambavyo ameweza kuonesha ujuzi wake katika level hali juu umeweza kumgusa bwana Don Eazi. Ameandika kama ifuatavyo, nitakusomea kwamba Diamond Platnumz, one kill me for this Young Famous and Africa. Ilamo my G, just there on full crew au sobana. Yani huu ni ujumbe ambao of course unadhihirisha kwamba ameweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wana appreciate kile kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya, na Diamond Platnumz bwana hakuweza kuona yana akaweza kurepost katika kipande chake cha IG pale, especially Insta story, kwa kuweza kuonesha kwamba amekubali na kuappreciate kitu ambacho ameweza kuzungumza Don Eazi. So kwa upande wako unaonaje dramatic za Diamond Platnumz katika Young Famous Africa? Dondosha comment yako hapo chini tuweze kujua ni namna gani ambavyo unaweza kama explain Diamond Platnumz. Guess what? Usahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24 kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.